Vipi brother?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Charles.
Charles toka wapi?
Mimi natoka Shauri Moyo.
Shauri Moyo. Charles, labda nikuulize kufikia sasa maoni yako ni gani kuhusu vile taifa la Kenya linavyosukumwa, na je, umefurahia kama Mkenya uliyepiga kura?
Hapana, maisha imekuwa magumu, kila kitu ni gumu. Inabidi tu tuvumilie.
Nasema kufikia sasa mambo ni kuvumilia. Labda ungepata fursa ya kuangazia labda ni sekta gani ambayo kidogo inakupatia changamoto ambayo ungeona labda serikali ingetengeneza kwa uzuri.
Upande wa vitu ziko juu, kazi pia unapata kazi lakini mshahara ni kidogo. Wanafaa kama vitu ziko chini, chakula ikuwe chini lakini mshahara ikuwe chini, iko sawa.
Unasema kwamba upande wa uchumi kidogo mambo ni magumu.
Magumu sana.
Lakini vile vile pia ukiangalia serikali imejipigia debe katika masuala yote ya afya, ikisema kwamba mfumo huu mpya wa SHA umekuwa ni mfumo wa kumboresha mwananchi. Kufikia sasa, labda wewe maoni yako ni gani kuhusu mfumo huu mpya?
Aki mimi bado mimi naongelea tu ile ya kwanza ndio ilikuwa iko sawa. Hii bado watu hawajaelewa, bado inachanganya watu.
Kwa hivyo sasa kufikia sasa, labda ukigonjeka wewe, labda unachukuaga mwelekeo gani wa kupata matibabu yako?
Si unalipa tu ukienda hospitali, si lazima tu ulipe.
Unasema kwamba unalipa. Tukiangalia kwa mengi zaidi, kwa hivyo wewe umeridhishwa ama unaona labda kuna marekebisho ambayo serikali inaweza ikaangazia kuhakikisha kwamba wewe kama mwananchi unaishi vizuri?
Hapo siongei.
Anasema yeye hana maoni hapo, hana mengi ya kusema. Lakini upande wangu Zuli na Erastus Kibon, pia niko na Mkenya hapa ambaye angetaka pia kuangazia maoni yake.
Naam.
Habari ya asubuhi babangu.
Mzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Vincent Matoke.
Vincent?
Matoke.
Vincent Matoke. Vincent Matoke, kufikia sasa taswira yako unaichukulia vipi kuhusu serikali, taifa la Kenya, na je, vile inavyoendeshwa Kenya hii umependezwa?
Sijapendezwa kabisa kwa sababu naona uchumi umekuwa ngumu, na kuna wakati walisema wataongeza mshahara kwa makampuni. Kufikia sasa hakujawahi ongezewa kitu chochote, na tukiangalia tena upande mwingine, upande wa afya kwa SHA haifanyi kazi vilivyo venye nastahili. Tukiangalia unaenda hospitali unaambiwa labda kuja nini system iko chini, ngojea. Sasa wakati mwingine tena unaambiwa ulipie. Sasa pia hiyo haijaridhisha kwa mwananchi, na bidhaa pia uchumi umekuwa mgumu pia. Inafaa serikali iangalie sana, imelala sana. Ndio.
Hivi kwa maoni yako, tunapoingia katika mchakato mzima, nimeona baadhi ya viongozi ambao wameingia tunaita campaign mode. Wewe kwa maoni yako, je, ingekuwa kura zinapigwa sasa hii, kura yako labda ungeipeleka wapi? Ukiangalia kufikia sasa kuna baadhi ya vijana ambao pia wanataka kuhusika katika masuala yote ya uchaguzi. Kuna baadhi ya vigogo ambao wamekuwa katika serikalini ambao wanataka kujiunga na masuala yote ya uchaguzi huu. Wewe ungeipeleka kura yako wapi?
Kwanza kabisa mi kura yangu ningepeleka kwa former Fred Matiang'i. Huyo ndiye anaweza nyorosha uchumi wa nchi na security. Na pia kuna ama cartels ambao wameingilia watu kuchukuliwa kwa makampuni. Wanatumia kuchukua uongo sana sana, ndio wa kujoin. Ndio.
Kwa hivyo nasema kwamba asubuhi ya leo kama uchaguzi ungekuwa unafanya leo, kura yako
Ningepea Mheshimiwa Matiang'i.
ungeipeana kwa Matiang'i. Na hili vuguvugu la vijana ambao walijumuika na wakaingia barabarani pale kufanya mageuzi, iwapo wewe kama kijana mwenzio, kijana mwenzako atasimama, je, kura utampatia ama utasema bado bado utaipeana kwa bwana Matiang'i?
Mi kura yangu ni ya Matiang'i kwa sababu hao vijana kuna wengine already wametuuza kama sisi vijana tunaongea hii, kesho wanaenda wanaongea yao. Ndio.
Hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya hapa. Wacha tusikie mengine bwana Zuli na Erastus. Habari ya asubuhi babangu.
Nzuri sana nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Muson.
Unaitwa nani?
Muson.
Hivi babangu, asubuhi ya leo swali langu nataka nikuulize, kama umekuwa ukisoma gazeti la The Standard, basi umekuwa ukiona headlines pale moto moto, na mengi ambayo yameongelewa asubuhi ya leo ni masuala yote ya rais aliyotamka kuhusu masuala yote ya abduction. Na hivi jana rais alikuja kusema ya kwamba wale wote ambao walikuwa wametekwa nyara watapata kurudishwa. Wewe kama Mkenya, taswira hiyo ambayo imewekwa pale na masuala yote ambayo yanahusishwa na abduction, kama Mkenya unajifeel safe katika taifa hili? Na ile statement ya rais inaonyesha taifa letu linaenda vipi?
Naweza sema kwamba huwezi sema uko safe kwa sababu hatuna uhakika kwamba wale wameabductiwa kwa njia gani ama kwa sababu gani. Ingekuwa ni kwa sababu fulani, hivyo basi tunaweza epuka hiyo makosa yenye wamefanya, lakini wengine unapata tu mtu amepotea, mtu amepotea bila haswa kujua ni nini wamefanya. Hivyo basi inaweka sisi wote haswa kama vijana katika wasiwasi, kwa sababu hatujui ni lini ama ni nini inaweza fanyika ili sisi pia tuabductiwe ama ili we are not guarantee of our safety. That was what I say.
Wewe unasema ya kwamba kufikia sasa labda uko na wasiwasi fulani kama kijana.
Si 100 kwa 100, lakini ingekuwa vyema kwamba tujue wale wameabductiwa wamefanya makosa gani. Hivyo basi tunaweza sema kwamba ni makosa yenyewe ili basi tuepuke, ama sio makosa, ama hatuna uhakika ni nini, kwa sababu gani wamekuwa abducted. Yeah.
Wengi watasema ya kwamba baadhi ya hizi abductions zilifanywa ama zilichochewa kwa sababu ya yale maandamano ya June 25th kuhusu masuala yote ya finance bill. Hivi tunavyokaribia masuala yote ya finance bill ya 2025 2026, serikali imesema kwamba itakuja kuongea na wananchi kusikia maoni yao. Wewe maoni yako ni gani kuhusu hii finance bill ambayo inayokuja? Ni vitu gani ama vipengele gani ambavyo umevisoma ambavyo kidogo unaona viko sawa ama vingine vinakupatia wasiwasi?
Kuhusiana na finance bill, watapokuja watu hoji, hivyo basi tutakuwa na maoni, kwa sababu ni vizuri kwamba mtu uisome kwanza, uielewe, uone kwamba inakufaa ama inakufaidi kama mwananchi. Kama ikufaidi basi turekebishe, na ni vyema pia watusikize, watuambie kwamba yale ambayo itakuwa ni maoni yetu yatiliwe maanani, kwa sababu huenda kwamba public participation ifanywe lakini isipate yale maoni yetu yasipenye katika ile finance bill. Hivyo basi tutakuwa hatuna kitu tumefanya.
Okay. Kama umekuwa ukifuatilia habari umeona ya kwamba Bwana Gachagua aliyekuwa naibu rais wa William Samoei Ruto amekuwa akikuja akitoka na makucha akikashifu yale ama akisema kwa maneno yake maovu yanayofanyika ndani ya serikali. Je, unadhani hoja hizi za Bwana Gachagua ni hoja tosha za kumbandua Rais William Samoei Ruto ifikapo mwaka 2027?
Si hoja tosha, kwa sababu ule Gachagua anaongea kwa sababu ashatolewa kwenye serikali. Wakati alikuwa kwenye serikali, yale ambayo anaongea yalitendeka wakati alikuwa kwa serikali na hakuwa anaongea chochote. Hivyo basi he's not representing the good picture of a leader who is representing the people. He's talking because of his own interest. Kwa sababu ingekuwa ni mtu mzuri angekuwa whistleblower wakati alikuwa pale kwenye serikali, lakini wakati alikuwa kwa serikali alikuwa amenyamaza, alikuwa anatetea serikali. Saizi ametolewa ndiye anaanza kuongea vibaya kuhusu serikali. Hivyo Gachagua si mtu ambaye tunaweza sema anaweza mbandua Ruto. Hapana.
Uchaguzi ufanyike leo. Wewe kama Mkenya, kura yako unaipeana wapi? Kuna group ambazo ziko zimejigawanya. Kuna Gen Z pale wanasema ya kwamba bwana wewe wanataka kuona sura mpya, na pia kuna vigogo ambao wamekuwa katika mchakato huu wa serikali ya Kenya na mipango ya kupanga serikali ya Kenya. Wewe kama Mkenya, asubuhi ya leo ungepata fursa ya kupiga kura, maoni yako ama kura yako ingeenda vipi?
Kura ipigwe saizi. Hivyo basi hatuwezi sema saizi tunampigia nani. Wacha tungoje wajitolee, wale wajitokeze, wale watakuwa kwenye debe ndio tutakuwa tunawachagua ule ambayo atakuwa sahihi. Lakini kwa sasa ingekuwa vyema kwanza tufikirie ama tuwaze mambo ya maendeleo na vile ambavyo serikali inafaa kufanya.
Okay. Shukran tena sana Zuli, labda ungenipatia fursa kidogo nipate maoni ya Mkenya mmoja alafu niwarudishe hapo studioni.
Right.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina yangu ni Gabriel Orina Nyakundi, mkaaji wa hapa Embakasi.
Kaji hapa Embakasi. Asubuhi ya leo kaka, taifa linavyoendeshwa, serikali hii imefika mwaka wa pili na unaendelea kufikia sasa kaka, kama ingekuwa ni kambumbu tungesema hii ni half time hii. Maoni yako ni yapi kuhusu vile serikali ya Kenya inasukuma taifa ile ama serikali ya Kenya inavyosukuma taifa la Kenya?
Inchi Vile tunavyosema sasa hivi nchi haiendi vile inastahili, hali ya maisha ni ngumu. Kila mwananchi anazidi kutaabika, hakuna kitu inaendeshwa kwa njia inavyofaa. So bei ya, naweza sema sasa hivi bei ya bidhaa iko juu, hali ngumu. Unavyoangalia hata makampuni hakuna, hata makampuni kazi haziko, hakuna maisha, hakuna, yani totally hakuna kitu inaendeshwa kwa njia inafaa.
Je, unadhani zile ahadi ambazo rais alikuwa amewapatia Wakenya ya kwamba atawatoa chini na wapandishe juu, kufikia sasa kuna impact yote ambayo umeifeel?
Sasa hivi rais zile ahadi alitoa hakuna hata moja zenye ametekeleza, kwa sababu kila mtu anazidi kulalamika. Saa hii hakuna kitu anaendesha mzuri, hata angalia hata SHA kwa hiyo kwa huduma ya afya watu wanalalamika. Ukienda unaambiwa SHA haifanyi, ni outpatient, yani outpatient peke yake, yani ni patient outpatient unaambiwa yani haifanyi mpaka ulipie. So kila mtu analalamika kwa ufupi.
Ahadi ambazo rais alisema mojawapo ni kuhakikisha kwamba wewe kama Mkenya utakuwa na makao ya bei nafuu, na tumeona nyumba pale zikijengwa. Je, umefurahia mradi huo, ahadi hiyo ambayo rais alikuwa ameipeana kwa wananchi?
Sijafurahia kwa sababu hiyo ahadi ni porojo tupu, kwa sababu ni taratibu gani zitafuatwa ndio kila mtu aweze kufanya nini, aweze kupata hizo nyumba. Kwa wale ambao wanafaidika ni akina nani? Kwa sababu utapata hizo nyumba wale ambao wata ingia pale ni wale watu wako na pesa, si wale watu, si wale Mkenya wa chini. Kwa sababu utapata kuna wale walikuwa wanalipia hii inaitwa hii ya Ruto, hii inaitwa hii ya affordable housing. Kwanza watu kama hao ndio wanafaa kufanya nini? Kupata hizo nyumba kwa bei nafuu. Utapata wale wanaingia pale sio wale wana nini? Wanafaa. So hizo nyumba hizi nyumba za affordable zinajengwa, sioni kama ni kama zitasaidia watu.
Swali la mwisho, kufikia sasa tumeona kwamba Gachagua amejiondoa na rais, lakini kuna ushirikiano mpya baina ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Je, unadhani huu ndugu utasaidia kwa hii miaka miwili iliyosalia kuhakikisha kwamba wamerekebisha yale ambao Wakenya hawajaridhika nayo?
Hii miaka inabaki hawezi rekebisha kwa sababu hii itakuwa ni porojo. Hii ni kuandaa wa Kenya kwa hii miaka inabaki, ndio wakishapata ile wanataka ndio tuingie tu pale pale pale. Watatekeleza tu kidogo tu, ile kidogo tu wanasema, lakini mengi hawataweza kuyarekebisha. Hiyo Wakenya wana complain sana, yani Wakenya wamekataa, hawezi wakayarekebisha.
Zuli Erastus Kibon wakiwa ndani ya studio za Radio Maisha. Najua mmepata kusikia hii na Wakenya wengi, na baadhi ya Wakenya wako na hisia tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku ndio maoni yao.
Naam.
Mengi na zaidi ndani ya Bunge la Maisha ukiwa na Erastus Kibon naye Zuli Solomon Zuli.
Alright.
Tunakurushia kwako Solomon Zuli, tumekuwa maeneo ya GM hapa.
Asante.
Shukran sana.